Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa kawaida na ilivyokuwa ada, kuweza kukupa habari mbalimbali na kuweza kukufahamisha ewe ndugu yangu katika imani kuhusiana na suala zima la matibabu katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an ikiwa ni kitabu kilichokusanya kila kinachohitajika na mwanadamu. Moja katika faida iliyokuwemo katika Qur'an ni kuhusiana na matibabu. Matibabu hayo yawe ni ya maradhi ya kiakili, maradhi ya kiroho au hata yale maradhi ya kimwili. Yote haya yamo Qur'an na matibabu yamo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na hatukuteremsha katika Qur'ani yaliyo matibabu kwa watu na hawazidishii madhalimu isipokuwa hasara. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameweka matibabu kwa wanadamu, ameweka matibabu kwa watu. Wale ambao wataisoma Qur'ani na kuizingatia, basi watayaona matibabu na miujiza mikubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwemo ndani ya Qur'ani. Hakika Qur'ani ni jibu katika kila hitajio la mwanadamu na kila anachokihitaji mwanadamu. Kipindi kilichopita cha nyuma tulielezea kuhusiana na suala zima la maradhi ya vidonda vya tumbo, na vile vile tukaelezea jinsi tulivyofanya utafiti na mpaka kuja na bidhaa ambayo imewasaidia wengi na inaendelea kuwasaidia wengi kuponya maradhi haya ambayo yamekuwa kero kwa muda mrefu kwa watu wengi. Bidhaa hii ni bidhaa ya asili. Tunapoyasema ni ya asili, maana yake mchanganyiko wake wa malighafi zake na kutengenezwa kwake kumefata njia ambazo ni za asilia bila kuchanganywa na kemikali yoyote, na vile vile umefuata utaratibu wote mzima wa kisheria ambao umepitia katika hatua mbalimbali za mchakato na kuthibitishwa na mamlaka mbalimbali za kiserikali kuhakikisha kwamba bidhaa hii ni bora, ni salama kwa afya ya mlaji na haina madhara kwa mlaji. Hivyo basi, Amarison Consultants Limited ni kawaida yetu kukupa habari kuhusiana na bidhaa ambayo tuko nayo inayotibu na kumaliza kabisa tatizo la vidonda vya tumbo. Bidhaa hii inaitwa Al Sanawati. Al Sanawati hii ni bidhaa ambayo ina mchanganyiko wa mimea asilia na mchanganyiko wa tiba asilia ambao mwanadamu anapoitumia mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, basi vidonda vile huenda kutibika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuponya. Na haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, lam yanzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa'u alimahu ma alimahu wa jahilahu ma jahilahu, hakuteremsha Allah maradhi isipokuwa ameyateremshia tiba yake. Wameijua dawa walioijua na hawakuijua dawa wasioijua. Ili uweze kuijua dawa ya jambo lolote lile, lazima ufanye utafiti. Naam, Tumefanya utafiti na mpaka tumewaletea dawa ya vidonda vya tumbo inayotibu inayoitwa Al-Sanawati, ambayo inapatikana katika ofisi zetu zilizopo Magomeni Mapipa, mtaa wa Dosi na Magomeni jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anahitaji dawa hii anaweza kutupigia simu nambari 0752 444 667 au 0772 444 667. Hivyo katika maudhui yangu ya leo, katika upande wa suala zima la vidonda vya tumbo, kama nilivyoelezea sababu mbalimbali za vidonda vya tumbo katika somo lililopita, leo hii nitaingia kwenda kuelezea madhara ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo maarufu ulcers, haya ni maradhi yanayotibika yanapoingia katika mwili wa binadamu, ila kanuni ya maradhi siku zote ni moja. Yanapoingia katika mwili wa binadamu, maradhi huwa yanaweza kaingia kwa haraka, lakini kutoka huwa yanachukua muda. Moja katika masikitiko makubwa na changamoto nyingi sana ambazo tumekutana nazo katika utafiti ni kwamba mtu ana maradhi ya muda mrefu, lakini anahitaji matibabu ya haraka na ya muda mfupi. Hakuna kanuni hiyo katika tiba na matibabu. Lazima uwe na subira unapotumia dawa yoyote ile kwa ajili ya matibabu, lazima uwe na subira sana ili ule ugonjwa uweze kutoka taratibu taratibu mpaka wote uishe. Sasa leo tutaelezea madhara ya vidonda vya tumbo. Unapokuwa na vidonda vya tumbo na usipovitibu na kuvishughulikia kwa haraka vikamalizika tumboni mwako, ukadharau na ukapuuza na ukachukulia mzaha mzaha, nini kitaenda kutokea? Moja, vidonda vya tumbo huweza kusababisha serious internal bleeding, yani kuvuja damu kwa ndani katika mwili, kwa sababu haya ni majeraha yamo ndani ya mwili wako. Usipoyatibu, kadiri siku zinavyokwenda yanaongezeka na yanakuwa na yanaweza kupelekea kuvuja damu kwa ndani na kuleta athari na madhara makubwa zaidi kuliko yale ambayo unayo hapo mwanzo. Hivyo kama wewe ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo, chukua hatua stahiki za haraka sana, wasiliana nasi, tunayo tiba na tutakupa ushauri ili kuweza kumaliza tatizo lako la vidonda vya tumbo. Vile vile vidonda vya tumbo vinaweza vikakupelekea ukapata tatizo la upungufu wa damu, anemia. Yanafika mahala damu mwilini tu inapungua, damu haieleweki, kiwango chako cha damu sio kizuri. Kumbe ukiangalia, ukichunguza, una matatizo ya vidonda vya tumbo ulioyapuuzia, ulioyadharau, hatimaye yameweza kukufikisha katika hali hiyo. Usikae ukasubiri miujiza. Miujiza tayari ni katika matibabu, na matibabu tayari tumefanyia utafiti na tuko nayo ya asili, ambao unaweza ukatumia Alsanawati ikaweza kutibu tatizo lako la vidonda vya tumbo, ukaweza kujiepusha na madhara mengi makubwa ambayo ilikuwa yaweze kukupata. Lakini vile vile tatizo la vidonda vya tumbo, iwapo utalidharau na kulipuuza, litakupelekea kipindi utakuwa unakohoa damu au kutapika hata damu. Hili si jambo zuri sana, si jambo zuri sana. Usisubiri ifikie hali hiyo, kwa sababu kufikia hali hiyo tunasema hiyo ni hali mbaya sana katika tatizo lako la vidonda vya tumbo. Ili kulizuia usifike huko, jitahidi sana uweze kutumia matibabu ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri sana. Iwapo utatumia matibabu ya Alsanawati, atakufikisha mahala utapata matokeo ambayo ni chanya na ni matokeo mazuri sana. Kwa sababu gani nasema Alsanawati? Kwa sababu hii ni tiba ninayoiamini 100%, tumeifanyia utafiti wa kutosha sana na imewasaidia wengi walioitumia na inaendelea kuwasaidia. Usikubali kuishi na maradhi ya vidonda vya tumbo ila hali tiba ipo na maradhi yanatibika. Vile vile vidonda vya tumbo vinaweza kukupelekea vile vile kupata choo kigumu sana. Sawa, eh? Choo kigumu sana, au wakati mwingine kufunga kwa choo kusiko na sababu, constipation, au wakati mwingine tunazungumzia vile vile vidonda vya tumbo vinaweza kupelekea ukaweza kwenda msalani na kupata choo kama cha mbuzi. Hii si hali nzuri, ni hali ya kero. Maana yake moja kwa moja ni kwamba wewe mfumo wako mzima wa umeng'enyaji wa chakula na mfumo wa haja kubwa ni mbovu, tayari umeshapata madhara. Sasa usisubirie ufike katika hatua hiyo, sio hatua nzuri, ni hatua inayokera sana na ni hatua ambayo ina usumbufu kwa wengi sana. Ili usifike huko, dawa ipo. Kwa mahitaji zaidi wasiliana nasi kwa namba tulizozitaja hapo awali ili uweze kupata hii dawa na kuweza kutumia kumaliza matatizo uliokuwa nayo ya tatizo la vidonda vya tumbo. Vile vile vidonda vya tumbo vinaweza kupelekea kuvurugika kwa mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Yaani mfumo wa umeng'enyaji wa chakula tunazungumzia Obstructed digestive system. Inaweza kafika mahala ikaharibu mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, ikawa ukila chakula unahisi tumbo limejaa, kuvimbiwa sio kuvimbiwa, au wakati mwingine hata chakula unakula lakini hakimeng'enywi vizuri kwa wakati, unapata vichomi visivyokuwa na msingi. Sawa, haya yote ni matatizo ambayo umeyalea kutokana na tatizo dogo la vidonda vya tumbo. Sasa vinaenda kuleta madhara makubwa kwa sababu ulipuuzia, ulidharau, hukuchukua hatua mapema. Lakini kwa kuwa vidonda hivi vinatibika, basi stahiki kabisa wewe kuweza kutumia Alsanawati. Ni dawa ya asili hii, itakusaidia kuweza kupona tatizo la vidonda vya tumbo. Vile vile tunapozungumzia tatizo la vidonda vya tumbo pamoja na madhara yake, kuna shida ya kupumua. Wakati mwingine unaweza ukajihisi unapata shida ya kupumua. Shida ya kupumua kama vile mtu labda mwenye pumu, au unatembea kidogo unaanza kukaa chini, unashindwa kupumua vizuri, unahema. Sawa, pumzi zile zinakuwa kama zinabana. Wakati mwingine hili tatizo nalo ni tatizo ulilolilea kutokana na vidonda vya tumbo, matokeo yake likakufikisha katika mfumo mbovu wa wewe kuweza kupumua sawa sawa. Na vidonda vya tumbo pia vinapelekea wewe kuweza kupata saratani ya tumbo, yaani tunazungumzia stomach cancer. Inaweza kafika mahala ukapata stomach cancer kwa sababu umedharau yale majeraha, yanakuwa makubwa na kusababisha matatizo mengine katika mwili na kuzalisha magonjwa ambayo ilikuwa yasingeweza kukupata iwapo ungeweza kuchukua tahadhari mapema, na pia ungekuwa umeweza kuyatibu mapema na kuyamaliza. Unapokuwa na vidonda vya tumbo, mara nyingi sana wagonjwa wengi wanavyokuwa na vidonda vya tumbo, kulingana na ile hali ya tumbo jinsi lilivyo, mvurugiko na mkorogeko wa mfumo mzima wa umeng'enyaji wa chakula, moja kwa moja wanakuwa ni watu wanaokosa furaha, hatimaye wanaingia kwenye msongo wa mawazo usiokuwa na msingi kwa sababu tu ya tatizo la vidonda vya tumbo. Usikae ukafikia huko. Vidonda vya tumbo ni vidonda vinavyokera sana, vinavyoudhi sana. Tiba ipo. Kwa hiyo cha msingi na kikubwa zaidi, tenga muda wako kuitafuta hii tiba, uipate, uitumie kulingana na ushauri na maelekezo ambayo tutakupatia, na hasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo la vidonda vya tumbo litakuwa limeisha. Vidonda vya tumbo vile vile hupelekea tatizo ambalo leo hii kwenye jamii limekuwa ni kubwa na linaongelewa sana, lakini ukiangalia kiukweli hili si tatizo kubwa kama vile linavyoongelewa sana, bali tatizo kubwa zaidi ni vidonda vya tumbo. Kutokana na kulelewa vidonda vya tumbo bila kupatiwa matibabu, watu wengi sana, akina mama na akina baba, wamefikia mahala wanalalamikia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, yaani kitaalamu tunazungumzia erectile dysfunction, yaani kufika mahali kwamba mtu hawezi kushiriki tendo la ndoa vizuri, au anafika mahali ana tatizo la kutokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa, hususan kwa akina mama, kutokana tu na hali ya kwamba tumbo lake haliko sawasawa sawa, kutokana na hali tu kwamba ana majeraha katika tumbo. Hivyo basi tatizo dogo la vidonda vya tumbo linaenda kuleta mkorogeko wa matatizo mengi katika mwili. Siku zote katika mwili wa binadamu, maradhi yanapoingia yakapuuziwa na yakadharauliwa, maradhi hayo hupelekea kwenda kuzaa matatizo mengine. Usisubiri ufikie huko wakati tiba ipo. Hivyo basi ni washauri wote ambao wanasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo maarufu ulcers, ziwe za aina yoyote, za kiwango chochote, wasiliana nasi kwa simu namba 0752 444 667 au 0772 444 667. Tutakupatia dawa inaitwa Alsanawati. Utaitumia dawa hii kulingana na maelekezo tutakayokupatia, na vile vile ndani ya muda husika wa dozi itakuwa moja kwa moja tatizo lako kwa uwezo wa Allah litakuwa limekwisha. Hii ni dawa imewasaidia wengi na mpaka sasa inaendelea kuwasaidia wengi, na inatibu maradhi ya vidonda vya tumbo kwa uhakika zaidi. Alsanawati ndiyo suluhisho la vidonda vya tumbo. Karibuni katika ofisi zetu, ziko Magomeni Mapipa, mtaa wa Dosi na Magomeni, jijini Dar es Salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.